Halo dada.
Halo.
Mi nimefika hapa sehemu kuna jengo kubwa la magodauni ndio nilipofikia hapa. Sasa sielewi napita pita wapi mpaka nafika huko.
Aha. Hapo hebu mtafute bodaboda yoyote hivi. Alafu mwambie akulete kwa Mzee Simba. Mzee Simba ni mwenye nyumba yangu, ni maarufu sana mtaa huu.
Ai dada, wewe na elimu yako sijui unipoteze. Sasa kumbe huko mpaka pande bodaboda. Ah. Haya sawa. Boda.
Mambo vipi?
Poa. Nilikuwa naomba unipeleke kwa mzee Simba.
Kwa mzee Simba. Ah, sorry. Lakini ni malaika gani huyu ameshuka katika jiji la Dar es Salaam? Yaani ulimwengu wote unamshuhudia na mimi pia nikiwa ni miongoni mwao. Kweli sasa Mungu anaumba. Karibu sana. Sijawahi kuona mwanamke mrembo kama wewe. Tena reality mbele ya macho yangu, tena huyu hapa karibu yangu naongea naye.
Hebu acha kunichelewesha, naona unanichelewesha tu hapa. Naomba unipeleke kwa mzee Simba.
Okay. Panda twende kwa mzee Simba, lakini kwa nakuomba kitu kimoja. Kama utojali. Panda katika bodaboda yangu na kuomba kifua chako kisiniguse mgongoni kwangu. Watoto wazuri kama nyinyi, mimi moyo wangu unakuwa ni mdhaifu sana. Kwa tunaweza tukapata ajali lolote linaweza likatokea. Panda kwenye chuma tu.
Kumbe kaka una maneno hivyo. Eti moyo mdhaifu. Sawa, tutaufanyia mazoezi tukiwa safarini huo moyo wako ili tupate kuimarisha. Twende.
Nilipokuona mara ya kwanza, moyo ulinicheka, sauti yako tamu kama wimbo wa malaika, kila neno.
Katika siku ambayo nina furaha ni leo. Leo nina furaha, nina amani ya moyo. Jana nilifanikiwa kuwa na Aisha. Wakati tunapiga stori zetu akawa msikivu. Kila ninachoongea alikuwa yuko beta kwangu. Na alikuwa ananielewa vizuri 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 vizuri. Hakuwa na mapepe kama siku zote anavyonifanyiaga. Nahisi aliingia kwenye mfumo.
Ndugu yangu Majaliwa, hiyo ni hatua nzuri sana umeweza kupiga.
Naam.
Na jinsi ninavyokuona na jinsi ulivyoniambia, muda sio mrefu utaanza kujilia vitu vyako. Plani ambayo nimepanga na plani yangu ninayofikiria au niliyofikiria inaanza kufanya kazi. Na jinsi mamake alivyotuamini, ndugu yangu, muda unakufanya.
Sha.
Mwanangu, hongera sana.
Unyama eh?
Uhakika.
Okay. Lakini ndugu yangu, mimi kama unavyonijua, mimi napenda sana mtu wa kunyooka. Sipendi hivi. Sawa. Haya mambo ya romantic ambayo alionioneshea, na mimi vile vitu na mimi yani vinakuwa tofauti sana. Mimi napenda yani umechukua umeweka wa. Lakini bana hivi mara hivi yani kunyekanyeka ile da.
Sasa ndugu yangu, vitu kama hivi, cha kwanza hautakiwi kuwa na pressure. Papala acha.
Ndio.
Tumeelewa na papala acha. Mimi basi nikupe kodi. Vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Kwanza, si umetokana si bichi si ni nini?
Ndio.
Tokana tena mara ya pili. Tafute peleke sehemu nyingine. Mara ya tatu sasa unapata mwaliko. Twende katembee nyumbani kwangu pia upafahamu. Akifika tu kule nyumbani. Si mara kwanza umetengeneza uaminifu, mara ya pili uaminifu kuwa anakuwa na mashaka na ile mara ya tatu sasa ndio mtu anaenda kufanywa shia.
Sha.
Sio unajua?
Mimi nakuamini.
Karibuni juisi. Naona mazungumzo yamenoga.
Ila hii juisi itanogesha zaidi. Karibuni.
So si marafiki tena. Majaliwa ndugu yangu vipi? Babu vipi?
Yeah.
Haya. Hapa ndo kwa mzee Sindo. Kesho. Samahani dada.
Hapana, aliyepanga humu ni dada yangu, na pia nashukuru sana kwa kuniendesha bodaboda vizuri. Nimefika salama na kwa umahiri, maana nimejisi kama nimepanda kwenye private jet.
Ah, basata basata. Haya bwana, karibu. Au nikusaidie bei?
Amna, nimefika.
Haya.
Haya dada. Wow. Nashukuru Mungu kwa kukutanisha tena dadangu. Mimi sana. Nimefurahi sana kukuona mdogo wangu. Karibu.
Mambo vipi?
Huyu ni bodaboda ambaye ndo amenileta hapa. Anaendesha bodaboda vizuri tu, cheshi, mstaarabu. Nashukuru kwa kunifikisha hapa.
Nashukuru kwa kufikisha salama, lakini katika bodaboda yote huyu peke yake ndo nimuona, hakuna wengine. Yaani laiti kama ningelijua kama kuna bodaboda mshamba kama huyu atakupakia wewe mdogo wangu kuleta hapa, hakika nisingesubutu kuambia kitu. Ningejaribu kutafuta hata mtu mwingine, hapa ningekwambia unisubirie pale stendi mimi. Katika bodaboda wa shamba huu ni namba moja,
Ah, dada. Kwani mimi usikule riski yangu pale tumboni makosa?
sio makosa. Na ndio maana nakuuliza nauli yako shilingi ngapi?
1500. Haya, kwa heri.
Aya, karibu tena.
Yaani upo kwangu. Mambo gani unaleta rafiki yangu? Wewe ni shemeji yako, mbona unamwangalia hivyo?
Malebe, yaani mimi nilijua mtu mmoja mwenye akili na unaelewa kitu gani ambacho mimi ninachokihitaji, lakini nakuona kabisa akili zako hazifanyi kazi. Unakaa na mali ipo ndani humu, mimi napata tabu, mimi ndo bosi wako ujue. Alafu mimi haiwezekani nikapata tabu kama hivi. Unaniletea viswaswadu, vinuka mkojo, vitu vizuri vipo ndani humu unaviacha nini? Kwa ajili gani usinifanyie mimi mpango bosi wako? Kuwa na akili. Umenielewa? Kuwa na akili. Fanya mpango. Kwa sababu nimetokea kumpenda mkeo na namuhitaji. Usikasirike, usihuzunike, nitakupatia pesa nzuri, na ukifanya hivyo, mi nadhani urafiki wetu utaendelea kunoga. Fanya mpango, nimle hata mara moja, na kizuri kula na nduguyo. Nashukuru sana kwa juisi, asante sana. Siku njema.
Dada, umejua kupapendezesha ndani kwako, pamependeza kweli. Nikupe maua yako.
Acha kunisifia sana mdogo wangu. Hivi ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu unajua najitahidi kuweka vitu vya samani kama hivi ndani ili na mimi nionekane. Unajua Dar es Salaam usipokuwa na vitu kama hivi ndani, yani hata heshima inakuwa hakuna.
Na pia mimi sikuzania kama ukifika huku Dar es Salaam utakuwa na mambo kama haya. Kuna makochi mazuri, masofa mazuri, tofauti na kule tulipokuwa tunakaa mwanzo.
Asante sana mdogo wangu, na hongera sana pia. Nilipopata habari zako za ufaulu, kwa kweli nilifurahi sana. Alafu isitoshe nilishangilia sana. Unajua hapa Dar es Salaam kuna watu wao wanasoma hawezi kufika hata kidato cha pili, lakini wewe umefika mpaka ile. Hongera sana mdogo.
Umenifurahisha sana dada, na pia hongera kwa sasa hivi naweza nikajivunia dadangu anaishi sehemu pazuri.
Usijali, na mimi nipo kwa ajili yako, na ndio maana nimekuita uje kutoka kijijini uendelee na chuo. Hicho ndicho ninachokitaka mimi. Hata kijijini watakaposikia kwamba unaendelea na masomo, Mishi upo chuo, ni habari nzuri sana. Natamani tufungulie njia sisi ili tuweze kupita.
Lakini dada, mimi naona bora nisiendelee na masomo, nitafute hata kazi ya hoteli au ya saluni, nianze kujitafutia pesa kwa ajili ya kujitegemea mwenyewe. Nishachoka mimi na habari ya kusoma.
Hivi ulichokiongea umekielewa kweli wewe? Yaani unazungumza bila kujua unazungumza nini? Mimi nimekutoa kijijini uje hapa uendelee na masomo na sio kitu kingine. Unaanza kuongelea habari za kazi. Hivi unadhani Dar es Salaam hii kupata kazi ni rahisi? Eh? Nimekuleta hapa usome. Na ndio maana nimekuambia nipo tayari kufanya kazi yoyote ile, kufanya chochote kile ili wewe usome. Sihitaji hizo mada unazonieleza kwamba unahitaji kusoma. Hapana. Mimi ni kama baba yako, ni kama mama yako. Na ndio maana nikakwambia nipo tayari kufanya kitu chochote kile ili wewe uendelee na masomo. Hivi hutojisikia amani ama hutojisikia raha? Kijijini wanapiga simu Mishi huko chuo. Eh? Angalia sisi maisha tunayoyaishi, na ndio maana nikasafisha njia ili wewe ukija kupita upite bila miba. Unaona kama mimi sina akili labda?
Sawa dada, nimekuelewa na pia sitaki tena ukasirike.
Na sihitaji tena kusikia hiyo kauli yako. Sihitaji hata kidogo.
Sawa.
Oh, maana umeniuzi kweli yani.
Nisamehe dada yangu, natumaini sitokukera tena. Asante dada.
Tabasamu lako linanifanya dunia niione tamu zaidi. Yaani nikikosa kwa siku moja, mwenzio niko hoi mimi, taabani mimi, maututi kitandani.
Babe, una maneno matamu sana.
Ni kweli hizi ni hisia zangu halisi. Aisha, umependeza sana sana, yaani nikisema sana nadhani mwenyewe unajua.
Asante.
Aisha, nilitamani hata nikuagizie red carpet ili upite juu, usingekanyaga hata barabara, yaani mchanga ungeusikia hivi hivi.
Ha, Lady carpet kwa ajili yangu?
Of course.
Hii sasa too much. Utakuwa unanidekeza sana.
Baby, lazima nikudekeze. We ni mtoto mzuri sana, unastahili heshima, matunzo, unyenyekevu na upendo kama ninavyokupenda mimi. Aisha.
Laiti kama ningejua haya yatanikuta, moyo wangu nisingempa. Imeninyeshea mvua, sina pa kujificha.
Mwamvuli wangu ameutupa, nashindwa hata kusema mwenzenu, naona ya kile nilichokipanda sio nilichovuna. Mbona nilimpa wema na nilipobaya, hata yale tuliyopanga sawa na hakuna. Labda thamani sina, uwezo sina, pesa sina, ndo maana ameniacha. Oh. Labda uzuri sina, mwonekano sina, sina jina, ndo maana amenikataa. Kilanga changu mtoto kulilia wembe kama jojo. Oh, nimeokoka moto moyoni mwangu ni majuto.
Ina maana hawajaona sehemu yoyote ile ya kwenda kufanyia mambo yao hayo, mpaka wanakuja kufanyia hapa mtaani kwetu.
Oh, kilanga changu mtoto kulilia wembe kama jojo. Oh, nimeokoka moto moyoni mwangu ni majuto.
Ina maana wamefanya hivi makusudi ili mradi waje kunionyeshea mimi. Mimi nimewakosea nini? Ina maana ndo Aisha tena anipendi tena.
Yananiliza mapenzi, mapenzi yananitesa mapenzi, mwenzenu yananiliza mapenzi, mapenzi oh.
Utakuta
Yananiliza mapenzi, mapenzi yananitesa mapenzi, mwenzenu yananiliza mapenzi, mapenzi. Moyo wangu umeuvunja, ukaondoka na furaha yangu, nashindwa takula.
jamaa mwenyewe anaonekana mbona kama ana mapenzi ya kweli naye, anamdanganya tu. Aisha, unajua nakupenda, kwa nini unanifanyia hivi Aisha?
Japo nilijipunja, nikakupa kila kilicho changu ili upate furaha. Nafsi yangu sijakunja, nilikufanya ucheke. Huna shukurani wewe punda, unanilipa mateke. Labda thamani sina, uwezo sina, pesa sina, ndo maana ameniacha. Oh. Labda uzuri sina, mwonekano sina, sina jina, ndo maana amenikataa. Kilanga changu mtoto kulilia wembe kama jojo. Oh, nimeukoka moto moyoni mwangu ni majuto. Oh. Laiti kama ningejua haya yatanikuta, moyo wangu nisingempa. Imeninyeshea mvua, sina pa kujificha, mwamvuli wangu ameutupa, nashindwa hata kusema mwenzenu, naona ya kile nilichokipanda sio nilichovuna. Mbona nilimpa wema na nilipobaya, hata yale tuliyopanga sawa na hakuna. Labda thamani sina, uwezo sina, pesa sina, ndo maana ameniacha. Oh. Labda uzuri sina, mwonekano sina, sina jina, ndo maana amenikataa. Kilanga changu mtoto kulilia wembe kama jojo. Oh, nimeokoka moto moyoni mwangu ni majuto.
Changu mtoto kulilia wembe kama Jojo. Oh, nimeokoka moto moyoni mwangu ni majuto yananiliza mapenzi, mapenzi yananitesa mapenzi, mwenzenu yananiliza mapenzi, mapenzi, oh, yananiliza mapenzi, mapenzi yananitesa mapenzi, mwenzenu yananiliza mapenzi.
Kunte, Kunte, wewe kwema kweli? Ah, wewe utakuwa unalia kisa Aisha. Kisa Aisha. Yaani mchana wote huu hujapika, unakaa unalialia kisa Aisha. Ah, umeshindwa kula kisa Aisha. Ah.
Amani, wewe unaongea tu, lakini hujui, ila ni Aisha. Aisha ameniliza tena na leo. Mimi najua amefanya hivi kwa makusudi. Yaani hizi ni jitihada zake za makusudi kufanya alichokifanya. Huwezi amini, nimemkuta mtaa nyuma tu hapo, yuko na bwana wake, wamekaa wanafurahi, wanacheka. Alafu ule jamaa sijui kanizidi nini mimi, au kisa kile kigari chake nilichomkuta nacho pale ndo ananivimbia, anaweza kumchukua hata mwanamke wangu. Ila Aisha naye anahusika kuja mbele ya macho yangu. Najua amekuja hapa mtaani kwangu mimi kunionyesha kwamba yeye amepata bwana mwenye gari na mwenye uwezo kushinda mimi. Amani, huwezi kusikia yale maumivu ambayo nayasikia mimi katika moyo wangu.
Kunte, wewe kweli ni zoba, zoba wa mapenzi. Hapo nikwambie kitu, yaani kaa ukijua kabisa wewe haupo tayari moyoni kwa Aisha. Kama Aisha angekuwa na kuwaza, asingejaribu kuja hapa mtaani na kigari na kiboya kibwana chake. Unaona? Yaani wewe sasa hivi sahau kabisa kuhusu Aisha. Ngoja nikwambie kitu Kunte. Wanawake siku hizi hawapendi muonekano wako. Wanapenda vigarigali na vipesa. Sikia unalialia kijinga kijinga hapa kisa Aisha.
Amani, usiseme hivyo. Aisha mimi naona alijipanga muda mrefu tu, ndio maana akaamua hata alivyoachana na mimi akawa na mtu mwingine. Ni dhahiri shairi kwamba alishajipanga muda mrefu, kwa sababu haiwezekani wewe uachane na mwanamke ambaye unampenda na yeye kweli alikupenda, mnaachana siku mbili, kesho yake kapata mwanaume mwingine. Hiyo inawezekana? Amani inaingia akilini?
Sasa ngoja nikushauri kitu kimoja ambacho kitakusaidia sana katika maisha yako. Na unaweza ukampata Aisha.
Semaje Amani? Kitu gani hicho?
Kwanza, huyu mwanaume alikuwa amekuja na gari gani?
Gari la kawaida tu, sio kwamba mtu tajiri, lakini hata hivyo gari ni gari tu, haijalishi.
Sawa. Ngoja nikusaidie kitu. Yaani kitu ambacho kitakusaidia kumpata mwanamke yoyote, unaweza ukampata Aisha. Sawa. Sasa nisikilize Kunte. Kwa mfano huyo bwana wake Aisha angekuwa amekuja na IST, wewe unatafuta VAT au Range. Yaani hapo lazima utampata Aisha na mwanamke mwingine yoyote kwenye ulimwengu. Sawa.
Amani, mimi na uwezo gani wa kununua V8? Male range sijui nawezaje nikanunua mimi? Maisha yetu wenyewe unaona tunabangaiza unga kama hivi. Nawezaje?
Sasa kama huwezi kupata vyeti au Range, sahau kabisa kuhusu wanawake wazuri katika ulimwengu huu.
Sawa?
Amani, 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 amani. Subiri kwanza.
Kunte, nyamaza.
Kama nipo ndotoni niamsheni haraka,
Tafuta vyeti au renji.
kama ninaota niamsheni mapema. Sijui kwa nini hata ameniacha, bado siamini kama yeye ndo amesema. Kinachoniliza so ahadi au ya nyuma nikiyakumbuka, kinachoniliza na niliza, nilimtegemea machozi kunifuta nikilia, haki yangu umeidhulumu, bila kosa umenihukumu, haki yangu umeidhulumu. Unauma moyo, unauma, unauma moyo, unauma, unauma moyo, unauma, unauma moyo, unauma. Nikikumbuka ahadi zetu, kifo ndio mwisho wetu. Sasa why, umeukatili moyo, maumivu hayaelezeki, kiona na furaha ujue na ex.